Na mtazamaji wa M15 TV, mbele yako ni wachezaji wanaounganisha timu ya taifa la Tanzania, Taifa Stars, ambao wako hapa katika viwanja vya Gymkhana katika jiji hili la Dar es Salaam, Posta hapa katikati ya jiji la Dar. Na jioni hii bwana imetumika kama sehemu ya program ya mwalimu kuelekea maandalizi ya mchezo wa ufunguzi katika michuano ya CHAN. Kama jinsi ambavyo unatizama mbele yako hapa ni Ibrahim Bacca akiwa na Shehani, lakini katikati yuko Pipino, moja kati ya viungo ambao wanaendelea kushine katika timu ya KMC. Lakini katikati ni kama jinsi unatizama Faila Sufi, Feitoto, Faisal Salum, huyu hapa mchezaji ambaye anaendelea kuteka hisia za watu wengi sana, ambaye anahusishwa na timu kadha wa kadha hapa Tanzania, lakini ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam. Na unavyoona program bado zinaendelea, lakini wachezaji wote ambao wanaiunganisha timu ya taifa wako hapa ambao wote wameweza kuitwa. Lakini katikati pale unaona kwenye dimba wapo wachezaji wengi, lakini kwa jinsi ambavyo unatizama inapigwa kiduara pale, kiduara fulani hivi cha mtafute mtafute nani mwana ukome hapo anasakwa. Lakini kwa jinsi unavyotizama namuona pale Lameck Lawi, moja kati ya mabeki ambao walifanya vizuri msimu ule uliotamatika kabla ya huu msimu juzi, kabla ya msimu jana, ambaye pia ameweza kujiunga na klabu ya Azam yuko hapa. Lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior yuko hapa akiwa anafanya mazoezi, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaiunganisha timu ya taifa. Mudathir Yahya basi kwa mbali akiwa na Nasoro Saadun, Nasoro Saadun yuko chini akiwa anafanyiwa matibabu hapa na pale, akiwa anawekwa viungo sawa, naweza nikatumia lugha hiyo, maana nikitumia matibabu itatafsiriwa vibaya. Lakini kwa jinsi unavyotizama yupo Clement Mzize, moja kati ya washambuliaji ambao wanaendelea kufanya vizuri kabisa hapa Tanzania. Lakini kwa mbali namuona Idi Nado, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana katika michuano, katika mechi za maandalizi kuelekea michuano hii ya CHAN. Kwa hiyo mtazamaji, kikubwa tu ni dua kwa wanajeshi wetu hawa, wapambanaji wetu hawa kuelekea michuano hii ya CHAN ambayo inapigwa hapa Tanzania, na jeshi hili ambalo liko mbele yako ndio linakwenda kuwakilisha vema bendera ya Tanzania, kuhakikisha kwamba heshima ya Tanzania inakuwa mahala pake kama jinsi ambavyo wengi wanatamani iwe hivyo. Wenyewe wanasema hili linabaki kwa maana linapigwa Tanzania na lazima libaki hapa Tanzania. Lakini ikumbukwe michuano hii ya CHAN imeweza kuandaliwa na timu ya taifa, imeweza kuandaliwa na taifa la Tanzania, lakini Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo michuano ambayo kwa sisi wa Tanzania tumebahatika kuwa sehemu ya maandalizi kwa maana hiyo, kwa maana sisi wa Tanzania tunaenda kwenye mechi ya ufunguzi ambayo itakwenda kupigwa hapa Dar es Salaam. Lakini beki kitasa Ibrahim Bacca yuko hapa pamoja na Shehani Pipino, kama jinsi ambavyo nilitangulia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lakini si mara ya kwanza kuvaa jezi ya timu ya taifa. Ameweza kufanya hivyo akiwa na timu ya vijana, lakini ameaminiwa kwa mara nyingine kuitwa katika senior team baada kutoka kule timu ya vijana, na yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wao. Je, ni timu la taifa Tanzania ama Senegal ama Burkina Faso ambao watakuwa wa kwanza kuweza kuondoka na ushindi katika mechi ya ufunguzi ambayo itakwenda kupigwa hapa uwanja Benjamin Mkapa? Tusubiri. Lakini upande wetu wa kulia kama jinsi unavyotazama, walinda milango akiwa anaongozwa na kocha magolikipa Pablo yuko pale akiwa anahakikisha kwamba makipa ambao wanakwenda kuhakikisha milingoti ya Taifa Stars inakuwa sawa wako hapa. Lakini kama jinsi unavyotazama, Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wako hapa, lakini Hussein Masalanga na moja kati ya magolikipa ambao wanakuja vizuri kutoka JKT pale yuko pale, naye anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawia, kwa maana ya kwamba eneo la ulinzi wa milingoti mitatu ambayo ndiyo hatima ya dakika 90, kwa maana kama kila mchezaji atatekeleza majukumu yake kinaga ubaga, basi pasina shaka Tanzania tunaweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba kwanza makipa wanaondoka na clean sheet, lakini pia Tunaondoka na ushindi katika maeneo tofauti tofauti, lakini Pascal Msindo yuko hapa jezi namba 12 akiwa anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wake. Moja kati ya mabeki ambao wamekuwa wakifanya vizuri kiasi ambacho kinawaridhisha benchi la ufundi pamoja na makipa, benchi la ufundi pamoja na viongozi ambao wanahakikisha kwamba timu ya taifa inakuwa sawa.
Rudia mwanangu, rudia. Rudia hiyo. Hiyo ndakutumia baka hiyo.
Nisikia ningekipata
Nikipima nimepimwa na mimi.
Chifu.
Kaunda. Ndio kaka.
Unaenda mbali.